أيها الحاضرون، أحييكم بالتحية، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، تحية مباركة، وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، كما قال الله تعالى في محكم الكتاب العزيز المجيد، قال الله تعالى: إن سعيكم لشتى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ama ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake na hisani yake akajalia mimi na wewe kutupa neema ya afya, akajalia mimi na wewe kutupa neema ya uhai, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau kwa uchache tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ama baada ya hayo, na wahusieni pamoja pia na kuikumbusha nafsi yangu katika swala la msingi la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo lisilopingika kwa mwanadamu. Swala la kushikamana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo lisilokwepeka kwa kiumbe aitwaye mwanadamu au jini. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu ataishi kwa kufuata matamanio ya nafsi yake bila kufuata sheria na mwongozo sahihi ambazo alizomwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo hushuka thamani na kuwa uchi ijapokuwa amevaa mavazi. Wa khairul libasi almar'i ta'atu rabbi, nafasi bora kwa mtu, vazi litakalomfanya mtu kuwa na thamani mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ta'atu rabbi, ni kuishi kwa kufuata mwongozo na sheria ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati yangu mimi na wewe hapo atujalie sote tushikamane na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuwe ni wenye kufaulu. Ama ndugu zangu katika imani, leo tutazungumzia kwa mukhtasari katika kukumbushana kwetu katika swala zima ambalo lipo katika maisha ya mwanadamu, katika swala ambalo halikwepeki kwa mwanadamu yeyote, umuhimu wa kufanya kazi iliyo halali kwa mwanadamu. Maana kazi anaifanya siye Muislamu anafanya kazi na aliyekuwa Muislamu pia anafanya kazi. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya kazi iliyo halali kwa mwanadamu. Kwa nini tukaamua kuzungumzia umuhimu wa kufanya kazi? Katika aya ambayo tumetangulia kuisoma, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna sa'yakum la shatta. Mungu anatilia msisitizo, anasema hakika katika kufanya kazi kunaleta heshima. Katika kupambana wewe kuifanya kazi kunaleta heshima kwako.
Na ni kweli kazi inaleta heshima. Tumeamua kuzungumzia habari hii kutokana na watu mlolongo wa maisha kwanza umekuwa ni mgumu sana. Lakini katika kuwa na ugumu wa maisha bado tumeambiwa tuendelee kufanya kazi, tena tufanye kazi ambazo zimekuwa ni halali, tupate chumo lilokuwa la halali lililoridhiwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo baadhi ya vijana wamekuwa kazi kwa imekuwa mtihani, hawafanyi. Kijana aweza amka asubuhi akatizama TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, akasubiri mzee wake kaleta, akala, kamaliza, anaendelea na shughuli zake nyingine, lakini kazi kwake hataki. Hauwezi kupata heshima kama hauna kazi. Kazi yoyote ile utakaifanya ikawa ni ya halali, hata ikawa inakupatia kipato kidogo sana, lakini inakupa heshima katika muonekano wa macho ya watu. Wanawachuoni wanasema katika maneno yao, wametilia mkazo katika jambo hili la kufanya kazi. Wanasema fil amali karama, katika kufanya kazi kunaleta heshima. Hakika ya kufanya kazi kuna mtukuza mtu. Wakaendelea kusema alislamu dinu al-izza wal karama, hakika Uislamu ni dini ambayo ni ya utukufu na ya heshima. Kama ni dini ambayo ni ya utukufu na ni ya heshima, inasema fahuwa yadu ila al-amali, nayo inamwambia Muislamu au inamuhusia Muislamu au inamwajibisha Muislamu katika kufanya kazi. Uislamu haukuja kwamba umwambie Muislamu aswali tu bila kufanya kazi, lakini pia unakemea wa yunafiru minadh-dhulli wal-kasali. Uislamu unakemea udhalili, dhulli, udhalili, wal-kasali, na uvivu. Leo imekuwa mtihani vijana wetu wa leo, wenyewe kwa lugha za kawaida wanaita kitonga. Natafuta mwanamke wa kizungu, akipata mwanamke wa kizungu mwenye pesa zake, aende akamalize shida zake kule, ili mwanamke ampatie pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wanaishi kisela tu kwamba hawako katika sheria. Wenyewe vijana wanaita mteremko, yaani vijana wanataka mteremko. Uislamu hautaki mteremko shekhe. Kama unataka wewe upate heshima kwa watu, fanya kazi. Ukiwa na kazi ya halali, hata inakuingizia 200 300, unakuwa na heshima katika macho ya watu. Vipi kazi inakupa heshima? Leo wewe unahitaji kuvaa vizuri, unahitaji kula vizuri, pesa huna, huibi shekhe? Na ndio leo tukakutana na mitihani. Leo waweza pita katika mtaa ukakabwa na vijana, wakakukaba ili wapate pesa, lakini kukukaba kule kwa sababu wao wanataka vitu vya mteremko, bimaana wanapenda kitonga. Wenyewe wamezoea vijana kwa lugha yao wanasema kitonga. Wao wanataka kitonga, alafu pesa hawana, lazima wakabe. Wakikukaba ndio wakidhi mahitaji yao. Sasa mtihani unakuwa umemkaba, umepata pesa, lakini chumo linakuwa ni haramu. Hauwezi kupata heshima kama hauna kazi. Kuna watu leo wanaume wamekaa nyumbani hawataki kufanya kazi, kujituma, wake zao ndio waende wakachume wawaletee wao. Labda uwe unaumwa au una mitihani na mwanzo ulikuwa unafanya kazi, hiyo inaruhusiwa. Lakini wale ambao wanaume wamezoea kitonga, mwanamke ende akatafute akuletee wewe, unapika unakula, anakupikia unakula. Shekhe, mwanamke hawezi akakuheshimu hata mara moja kama hujitumi. Ndio leo unakuta ndoa zina migogoro, zina mitihani, kwa sababu wanaume hawajitumi, hawafai uhusika wao kama wanaume.
Hawataki kujituma, wanataka mteremko tu. Wanaume wanataka mteremko, hauwezi kupata heshima. Sasa kama mwanamke aenda kukutafutia, anakuletea ndani, anakupikia, unakula, inakuwa ni mtihani shekhe. Atakuheshimu vipi? Mkigombana kidogo tu atakwambia bwana, mtu mwenyewe nakulisha wewe. Humpigi shekhe, ung'oi meno. Miaka 30 hiyo inakuita. Sasa kuna baadhi ya vitu vinapungua au heshima inakuwepo katika ndoa kwa sababu ya mwanaume kufanya kazi. Kidume jitume, fanya kazi, beba zege, fanya kazi yoyote ile, hata kama ni ngumu, ili mradi inakupatia kipato kilichokuwa cha halali. Kazi hiyo basi ina ubora mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, na pia unapata chumo la halali, bimaana unapata fadhila mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusikae bila kazi. Lakini mwanachuoni huyu akaendelea kusema, Uislamu unakataa tasawula, unakataa kufanya uvivu, wal istijidai, na unakataa kubweteka. Muislamu hatakiwi kubweteka maadama kadiri ala al-amali, muda wa kuwa yeye anaweza kufanya kazi, akabweteka tu, bwana mimi ninasubiri. Hapana, jitume, tafuta chumo lilokuwa la halali. Na leo ukiona kwamba baadhi ya wanawake wao wanataka kuolewa na wanaume tajiri, basi ujue hao vichwani mwao wamejenga fikra za uvivu. Hao ni wavivu. Mtu yoyote mvivu au maskini wa akili ni yule mwanamke ambaye anataka kuolewa na tajiri. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna ya utaratibu wa ndoa, tafuta mwenye dini. Leo mtu anataka kuolewa na tajiri, hata kama awe mlevi, lakini awe na pesa. Pesa haziwezi zikaleta furaha ndani ya ndoa kama hakuna dini. Kwa hiyo ili uondokane na hali hiyo katika akili yako, fanya kazi. Kama unasoma, soma kikweli kweli. Wakina dada, mimi nawakumbusha chumo lenu, kama ndio kufanya kazi, mnapata pesa kwa kutumia kauli ambayo tumeizoea, wanasema kudanga. Kazi hiyo ni masuhulia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtakwenda kuchomwa nyinyi wakina dada ambaye mnafanya mambo hayo. Anautoa mwili wake kwa sababu ya kupata pesa. Fanya kazi iliyokuwa ya halali inakuingizia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunakumbushana, wa fi hadha alhadithi nara kaifa wajaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tunaelezana kupitia hadithi hiyo ambayo tumeiona juu. Hebu tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alifanya vipi kuwahusia waumini wake au kuwahusia watu wake katika kazi. Anasema anna nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahida min alqadirina, hakika mtu mmoja mwenye nguvu tena mwenye kuweza kufanya kazi, ila al-amali, mwenye kuweza kufanya kazi, sharifu, iliyotukuka, ilikuwa tukufu. Anasema wal kasbil halali, na chumo lililokuwa halali. Alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo mtu mmoja mwenye kuweza kufanya kazi, shababi mwenye nguvu, alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie katika hadithi, huyo bwana ambaye ni kidume kilimwendea Bwana Mtume kilimwambiaje? An Anas bin Malik radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake, anaelezea Anas bin Malik anasema, anna rajula min ansari, hakika mtu mmoja miongoni mwa ansari, ata nabii sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yasaluhu, kwenda kumuomba. Kidume kimemwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinakwenda kumuomba. Bwana Mtume, mimi nimekuja hapa. Mtume lazima msikilize, kwa sababu yeye Mtume ni miongoni mwa watu wenye hekima, waliojaliwa hekima.
Tofauti mimi na wewe leo ndio kama kidume kinakuja, bwana nimekuja hapa. Kwanza mlango shekhe unaweza ukaufunga. Faqala, akasema yule bwana baada ya kumuomba Bwana Mtume sallam, ina maana anamuomba miongoni mwa mahitaji yake. Mtume, bwana mimi nina shida bwana, kwangu hali mbaya, sina hichi sina hichi, maisha yangu yamekuwa magumu eh? Kama tulivyozoea je kusema leo maisha yamekuwa magumu sana, mitihani imenizonga, mateso na mihangaiko huko. Anamuomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamsikiliza yule bwana. Baada ya kumaliza akamwambia, akamuuliza swali moja, ama fi baitika shay'un, je, bwana wewe una kitu chochote katika nyumba yako? Baada ya bwana kujielezea na kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaulizwa, je, una kitu chochote katika nyumba yako hapo unapoishi? Qala, jamaa akasema, akamwambia Mtume wa Kianswari, bala, ndiyo Mtume, sina, bala sina hilsun nalbasuhu, lakini mimi bwana na upande wa shuka ninaojifunika, baadhuhum, baadhi yake ninajifunika, wakambun, na grasi, yashrabuhu fihi, kwamba anamwambia Mtume yeye ndani ya nyumba yake hakuna chochote, bi maana nyumba nzima hakuna chochote, anashuka, baadhuhum anajifunika, baadhi yake upande anajifunika, mwingine anavaa, na kingine ambacho kipo katika nyumba yake ana grasi tu ya kunywea maji, hana chochote kingine. Anamwambia yashrabu fihi almaa. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia, itini, niletee hiyo grasi na hilo shuka ambalo wewe unajifunika. Bwana akashangaa, ha, mimi nina grasi moja, nimemwomba Mtume bwana kuhusu maisha yangu, nina grasi moja na shuka moja ambalo upande najifunika upande ndo navaa. Mtume ananiambia nilete hivyo vitu. Akaleta ule upande wa shuka na grasi. Qala Anas, anatuendelea kutuelezea Anas bin Maliki, faatahum bihima, yule bwana akapeleka vile vitu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhahuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavichukua vile vitu, biyadihi, tena kwa mkono wake. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwakusanya maswahaba, kuwaita maswahaba hapo mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawaambia, akashika ile grasi moja na upande wa shuka akasema, man yashtari madhaini, nani atakayenunua vitu hivi viwili? Kile kigogo kidume kimekaa pembeni kinaangalia vitu vyake vinatangazwa kwamba ndo vinauzwa sasa. Man yashtari madhaini, nani atakayenunua hivi vitu viwili? Qala rajulu, akasema mtume mmoja, ana akhudhuhuma, mimi nitavichukua hivyo vitu viwili, bidirhami, kwa dirham moja. Baada ya kusema hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatafakari, qala, akasema, man yazidu ala dirhamin, nani ambaye atakayezidisha dirham nyingine? Alisema vile marataini, alisema vile mara mbili au thalatha, mara tatu, bimaana alirudia mara mbili akarudia tena mara tatu. Nani ambaye anaweza akaongeza katika hiyo dirham moja akaongeza zikawa dirham mbili? Akajitokeza, kala rajulu akhar, akajitokeza mtu mmoja akasema, mimi nitavichukua hivyo vitu bidirhamaini, kwa dirham mbili. Baada ya kusema hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atahuma, akampatia yule bwana Answariya, yule bwana Answari. Baada ya vile vitu kuchukuliwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua ile pesa ambayo ni dirham mbili akampatia yule bwana Answari. Baada ya kumpatia yule bwana Answari kidume, akampa masharti, akamwambia, waqala ishtari bi ahadihima ta'ama, hiyo dirham mbili chukua dirham moja kanunue chakula, Na dirham moja faambadhuhu ila ahlika washtari quduma, hiyo dirham moja kanunua chakula kwa ajili ya ndugu zako, na hiyo dirham moja washtari qaduma, hiyo dirham moja kanunue shoka. Basi yule bwana ambaye alienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka shida, angalia umuhimu wa kufanya kazi Mtume anavyoelezea katika hadithi ambayo amepokea Anas bin Maliki. Yule bwana akanunua vyakula dirham moja, dirhamu iliyobakia akaenda kununua shoka. Baada ya kununua shoka, fatini bihi, Mtume akamwambia niletee mimi shoka. Akapewa, fatahum biqudumi, akapewa Bwana Mtume Muhammad sallam. Fashadda fihi, tena Mtume angalia jinsi anavyopenda watu wafanye kazi. Fashadda fihi, Mtume akaiweka yeye mwenye mpini, biadihi, tena kwa mkono wake. Thumma qala, kisha akamwambia yule bwana, idhhabu, uondoke katika eneo hili. Wakhtataba wabia, wakhtataba, nenda kakate kuni, wabia, na uuze, wala ariannaka 15 yauma, wala nisikuone katika eneo hili siku 15. Tizama umuhimu wa kufanya kazi. Leo mtu anakuomba pesa, unampa pesa 200, anatumia, imeisha. Lakini angalia Mtume namna anavyofundisha namna ya kumsaidia mtu, anamtengenezea mazingira ya yeye kupata pesa au yeye kupata kitu ambacho kitamsaidia. Yule bwana akaondoka akaenda zake kukata kuni huko. Muda ukapita zaidi ya siku 15. Baada ya siku ya 15 akarejea, akaendelea kusema Anas bin Maliki, wa dhahaba rajula, yule mtu akarejea, yakhtatibu, kukata kuni, wayabiu, na akauza. Thumma jaa wakad ajaba, thumma jaa, kisha akaja, wakad ajaba asharata darahimi, kisha akaja na tena na dirham 10. Fashtara bibadhiha, baadhi yake akanunua mahitaji yake, thauba, nguo, wa bibadhiha taama, na baadhi yake akanunua chakula. Unaona umuhimu wa kufanya kazi. Bimaana angebweteka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angempatia pesa pale kama dirham moja, angetumia imeisha, kesho tena anarudi tena. Lakini Mtume alimpa namna ya kufanya kazi. Alimwambia una kitu gani? Na hichi na hichi na hichi, kakilete, kauza, pesa aliyopata ndo anapewa. Na hapa tunapata funzo kubwa sana kwa familia zetu, watoto wetu, tuwafundishe kufanya kazi. Heshima haipatikani bila kufanya kazi. Heshima inapatikana katika kufanya kazi. Na swala la kufanya kazi limehimizwa ndani ya Uislamu. Hatuwezi kupata maendeleo kama hatufanyi kazi. Wataka kuoa leo, jitahidi, fanya shughuli ndogo ndogo upate pesa ndio uoe. Leo kuna watu wameoa, baada ya kuoa tena bado wazee wao wanasumbuka, wao kazi hawataki kufanya, wanawatafutia tena riziki wanawaletea, wanawatafutia riziki tena wanawaletea. Vijana wajitume, waache maisha ya kuigiza, wajitume, wafanye kazi. Katika kufanya kazi ndio kunapatikana heshima. Bila ya kazi hakuna heshima. Jamii haiwezi kukuamini kama wewe hauna kazi yoyote. Ndio kuna lugha zao za kwenye mitandao wanasema, ukipita pita humo kwenye mitandao wanazungumza kama wewe maskini, kwenye vikao vya familia unapewa soda ya Mirinda. Lazima akupe Shekhe Mirinda kwa sababu kwanza kazi huna, hutaki kazi. Sasa watakupaje soda labda Coca-Cola? Wanakupa Mirinda. Tena hata swali huulizwi kwa sababu unajulikana wewe tayari akili yako bado haijachanganua wewe katika maisha. Kwa hiyo tufanye kazi ndugu zangu katika imani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya utafutaji ulio halali.
Tuache maisha ya kuigiza, ya kuakti, tuache vitu ambavyo havina maana. Kupata chumo la haramu, wakina dada nawahusia tena kwa mara nyingine, kwenda kufanya zinaa kwa mwanaume akakupatia pesa, unashusha thamani mwili wako na wewe mwenyewe unajishusha thamani mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kazi ambayo itakupatia heshima kwa watu katika jamii, hata kama ikawa ni kuuza tungule, watu watakuheshimu kupitia kazi hiyo, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe unapata thawabu. Tuache kazi ambazo hazina maana na zitatushusha vyeo katika jamii. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah, qulu jami'an nastaghfirullah.